Mungu amenijalia nimekuwa katika bunge la taifa miaka 8. Ninajua ninapikia mzee, ninampatia mzee chakula na ninampatia ile ingine ya Mungu, yote nampatia. Nikishamaliza hiyo, ninaingia katika ulingo wa siasa, natembea kama nimefanya kazi yangu yote kama mama. Wamama hai, lazima tufanye kazi yote. Na nyinyi wamama mmebarikiwa. You are the only people who can do two things. Unafanya kazi yako ya kimiumbile na hello. Tuko power, hatuko power? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiniendelee? Huyu mama Beatrice kuja hapa mama. Mama Beatrice mheshimiwa kuja. Kuja, kuja. Najua time inaenda. Tosha, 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 tosha DJ. Huyu mama ametengeneza historia ya Kisii na Nyamira counties. Na ni nyinyi wa mama mumetengeneza hii historia. Naomba huyu mama Beatrice ashikiliwe, aendelee, asiendelee? Aendelee, asiendelee? Asante sana mama, Mungu akubariki. Ninapoongea hivyo, nataka kuongea na hawa watu wanafikishia William Ruto habari. Mumwambie William Ruto amedharau wamama wa Kenya. Kama William Ruto na serikali yake wanafanya kazi yao, hatungekuwa tumekuja hapa. Nyinyi wote mngekuwa na pesa zenyu kwa M-Pesa. Nyinyi wote mngekuwa mnapata pesa ya Women Enterprise Fund ambaye William Ruto alitoa yote akasema muingie kwa mitandao. Kwa hivyo William Ruto, kama kuna mtu amedharau wamama wa Kenya ni William Samoei Ruto na serikali yake. Aende asiende? Aende asiende? Jana chairperson wa Council of Governors alitangaza, yule governor kutoka Wajir akasema tangu SHA iwekwe nguvu katika serikali yetu, watoto 964 wamekufa wakizaliwa na mama zao. 964 babies wamekufa kwa mahospitali yote hapa Kenya. Niwaulize wamama, hata kama si siasa ninapiga, nikisema William Ruto ameshindwa kulinda maisha ya wamama na watoto wanapozaliwa, nimekosea? Aende asiende? Aende asiende? Jana nilikuwa katika bunge la taifa. Mimi ni mwana mbunge, nimechaguliwa Githunguri. Kwetu Githunguri tunalima majani chai na tunalima kahawa. Jana nikaenda bunge kusikiza rais akipatiana hotuba ya the state of the nation. To my shock, the president said that Kenyan export ya majani chai, ile majani chai tunauza huko Egypt, tunauza Pakistan, imeongezeka maradufu kutoka bilioni 131 billion in 2024 to 251 billion 2025. Hiyo ni kusema ile bonus mulilipwa last year imeongezeka with over 54%. Mimi ninajua kwa uhakika hapa Kisii bonus ya majani chai mlilipwa shilingi 6, 10, 11. Ni ukweli si ukweli? Rais alidanganya, hakudanganya? Aende asiende? Haya basi, nataka munionyeshe kwa ishara ya mkono. Mimi kule kwetu Githunguri huwa tunasema, nikisema harambee, mnasema one time harambee, harambee. William Ruto aende, amekosea wamama wa Kenya.
Wanamfuata nyuma. Angalieni pale, muko na mtoto wenyu pale anaitwa Anthony. Mtoto wenyu hapa anaitwa Obadia Barongo. Ati baada ya Obadia, hebu nimalizieni vile mnamuita Obadia. Mnaweka besi kidogo, Obadia Barongo, Obadia. Very good. Na tuko na mtoto wenyu jirani hapa anaitwa Edwin Sifuna. Apigiwe makofi Edwin Sifuna. Naomba nitoe pesa ya wamama wajane. Naomba kwa heshima. Hii pesa ni kidogo, ni ya kahawa. Mimi ni mkulima wa kahawa na ninajua kahawa tumeitetea sana, imepata pesa. Ninataka munipatie ruhusa tushikane na wajumbe wenyu hapa tuwasaidie. Kuna sheria inakuja bunge inaitwa Tea Amendment Bill, na hiyo sheria ikipita vile iko, hamjalia, mtaendelea kulia. Kwa hivyo munipatie ruhusa tushikane na hawa wajumbe wenyu wale wako pale. Hiyo Tea Bill 2025 inasema hivi, mtaongezewa.
Ni mtu ambaye
Ya kwanza nilikuwa naambiwa nikiingia pale, watu wananiambia wananionanga tu kwa TV. Leo nimefika, si ndio? Nimefika, sijafika? Kwa hivyo kama umezuia mtu kuniona, utoke mbele yake. Hey, nataka watu wanione. Huko kwetu tunasema mundu kumundu. Nataka tuonane moja kwa moja, si ndio? Tafadhali mupeane nafasi hapo bana. Nataka hawa mama wanione, hawa mama wananionanga kwa TV. Hey, na tumekuja kwa sababu ya kina nani? Kina nani? Hebu nione wewe umezuia wamama bana. Nataka wamama wanione tafadhali. Vijana, tutarudi siku yenu, lakini leo ni siku ya kina nani? Hey, kaa chini, unazuia kina mama kuniona. Saa ile utaniona useme unaniona. Wewe unazuia kina mama tafadhali. Wewe umevaa jacket ya black. Asante. Kina mama oye! Kina mama oye! Amawina Biore. Haki Kikisii sijui, mtanisamea tu. Sasa kwa sababu ya muda, tumekuja hapa kwa mwaliko wa huyu mbunge wenu anaitwa Barongo. Mheshimiwa Barongo yuko wapi? Mheshimiwa Barongo, nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha katika eneo bunge lako, kwa kazi nzuri ambayo unafanyia hawa kina mama na wakaazi wote wa hapa. Uendelee hivyo hivyo na Mungu azidi kukubariki. Huyu kijana mnamuona ni mdogo kunishinda mimi, lakini kazi ambayo anafanya inaonekana, si ndio? Nataka muendelee kushikilia uongozi wa vijana. Unajua rafiki wa karibu wa kijana na watoto ni nani? Si ni mama? Sisi Waluhya huwa tunasema unaweza kudanganya baba yako, lakini mama unamwambia ukweli, kwa sababu mambo ikiharibika ni yeye atakutetea, si ndio? Sasa kina mama, naomba muendelee kushikilia huyu ndugu yetu Barongo hapa, na anafanya kazi nzuri. We are very proud of you. Mimi ndio Sifuna. Nataka uangalie mwenzako umwambie Sifuna oikire, Sifuna oikire. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maombi yenu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu wa kiranja walio wachache pale bunge. Kuna jamaa anaitwa William Ruto alikuwa amenitisha ati ataitisha mkutano ya founder members wa chama cha ODM kudili na Sifuna. Hiyo mkutano tulifanya Jumapili ama Jumamosi usiku. Bado Sifuna ni katibu ama si katibu? Kwa sababu akipenda Mwenyezi Mungu na wananchi wakikuunga mkono, hata Ruto akisema nini haiwezekani. So mimi niko hapa kwa mwaliko wa huyu mbunge wenu, tumesema tuje tuwaletee kidogo ambaye tuko naye ili iweze kuwasaidia nyinyi ambao ni wajane. Biblia inasema na wajane, si ndio? Niko na pesa yenu hapa, na mimi niliwaambia mimi si tajiri, utajiri wangu, na nataka niwataje hapa marafiki wangu.
Muone tumefikisha pesa ngapi, mimi na marafiki zangu. Muko tayari? Muko tayari? Nina rafiki wangu ambaye ni seneta wa Kisii, amenituma na shilingi 100,100. Ule amebeba mfuko yangu, akuja asimame hapa, tutahesabu na nyinyi, si ndio? Si tumefikisha 100? Alafu katika chama cha ODM kuna yule ambaye ni mweka hazina ama treasurer wa chama cha ODM, anatoka kaunti ya Nyamira, anaitwa Timothy Bosire. Mnamjua? Mnajua Bosire? Nilimwambia nakuja kuwaona, amenituma na shilingi 100,100. Wapi makofi ya Bosire? Haya. Pale Kisumu kuna mama ambaye anawapenda sana, niliwaambia nakuja kuwaona. Mama anaitwa Ruth Odinga, akasema nikifika hapa niwaletee shilingi 100,100. Iko hapa pesa ya Ruth Odinga. Imefika ngapi?